Lazima tukubaliane kwamba kuna maswali ambayo majibu yake yanaweza yakawa tofauti kabisa na yanaweza yakawa sahihi yote. Mfano, mtu anakuuliza mwanamke gani ni sahihi wewe kumuoa. Sasa swali kama hilo inategemeana na wewe unaishi wapi, inategemeana na utamaduni wako na wapi ulipotokea, kwa sababu kulingana na kile ambacho wewe umekuwa ukikiona na mazingira ambayo wewe unaishi na vile ambavyo wewe unafikiria na kuamini vitu tofauti tofauti, ndio hilo swali litakuwa na majibu. Lakini ukiona tu moja kwa moja mtu umeuliza swali la namna hiyo akakupa jibu la moja kwa moja, hapo kuwa makini. Si kwamba lile jibu litakuwa sio sahihi, ila ni aina ya maswali ambayo yana majibu mengi. Au ni mwanamke binti anamuuliza mtu kwamba ni mwanaume gani sahihi kwake. Sasa kulingana na mazingira ya yule binti alipokulia, utamaduni, namna anavyofikiria, na vitu vingi ambavyo viko kwenye mazingira yake, ndio hilo swali litakuwa na majibu sahihi. Sasa kwa sababu mtu sahihi kwenye jamii fulani anaweza akawa sio mtu sahihi kwenye jamii nyingine. Ukichukua hapo ukaweka mwanamke wa Kichaga, ukachukua mwanamke wa Kizanzibar hapa, ukachukua mwanamke wa Kizaramo, wa Tanga, wa Kisukuma, wanaweza wakawa na tabia tofauti. Kila mmoja akawa na tabia yake, kila mmoja akawa na heshima ya kiwango chake, kila mmoja akawa na utafutaji wake na namna yake yeye ambayo anaishi, lakini wote wakawa sahihi kwa watu tofauti tofauti. Na hivyo hivyo kwa wanaume, ukachukua hapa Mhaya, ukachukua Msukuma, ukachukua hapa Mkinga, ukachukua hapa Mpogoro, hawa wote wanaweza wakawa sahihi kwa mtu fulani. Sasa issue sio makabila, hapana. Unajua ukisema kabila haimaanishi watu wote kwenye hayo makabila yanafanana, lakini kwa namna ambavyo tunaishi, sawa, kulingana na jamii fulani huwa kuna zile tabia ambazo ziko kwa wengi wao, sawa. Sasa kinachotokea, mmoja ambaye ni sahihi kwenye jamii fulani anaweza siwe sahihi kwenye jamii nyingine. Na pia watu mnapokaa sehemu moja kwa muda mrefu mnatengeneza utamaduni mwingine. Kwa mfano, kuna utamaduni wa watu wa Dar, kuna utamaduni wa watu wa Mwanza, kuna utamaduni wa watu wa Arusha, kuna utamaduni wa watu Mbeya, Iringa, Mtwara na mikoa mingine. Sasa kulingana na hayo maeneo na muda mlivyokaa, baadhi ya vitu vinaweza vikawa na usahihi kwenye jamii yenu, lakini visiwe sahihi kwenye jamii nyingine.